Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo nitaendelea kuongea kwa habari ya somo la imani, na nataka twende tukaangalie imani ya matendo, umuhimu wake wa imani ya matendo. Maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo kinaeleza vile ambavyo imani pasipo matendo imekufa, imekufa nafsini mwake. Maana yake ni nini? Imani pasipo matendo haiwezi kukamilishwa. Imani inakamilishwa na matendo. Tukisoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 2, nianze kusoma ule mstari wa kwanza kwanza pale. Anasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo sura ya 2, nisome ule mstari wa 14. Anasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Anauliza kwamba ndugu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yafaa kumwokoa pasipo matendo? Ni swali hilo, kwa sababu anasema hivi ule mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Anasema hivi, lakini mtu anasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa maana ya kwamba mtu mwingine anaweza akasema mimi ni Mkristo, ninamwamini Mungu, lakini matendo yake hayaonyeshi anachokiamini. Kila anachokiamini kinakuwa kimefishwa, kimekufa. Lakini mwingine anaweza asiseme kwamba yeye ni mwamini, asiseme kwamba anaamini kitu gani, lakini matendo yake yakawa yanaonyesha imani yake. Kwa imani inaonyeshwa kwa matendo. Na ndio maana anasema hivi, lakini mtu wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Mwaona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabika kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Tunaona hapo Mungu anaeleza jinsi anavyompenda Ibrahimu, na yeye ni rafiki. Anakiri kabisa kwamba Ibrahimu ni rafiki wa Mungu, lakini Mungu alipendezwa na imani, imani iliyokuwa kwenye matendo. Na maandiko yanamtolea mfano Ibrahimu kwamba alihesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, sio kwa kuamini tu, bali kwa matendo yake pale alipo mtoa Isaka mwanae, na ile kitendo cha kwenda kumtoa Isaka ndio kilichodhihirisha kwamba anamwamini Mungu. Na Mungu akamwambia Ibrahim, Ibrahim, sasa nimeamini ya kwamba unanipenda, kwa maana hukunizuiliwa mwana wako wa pekee. Akasema katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Ibrahim alihesabiwa haki kwa matendo yake. Mtu mwingine anaweza akisema mimi nampenda sana Mungu, nampenda Mungu, lakini angalia matendo yake. Matendo yake hayaonyeshi kama anampenda Mungu. Ukimwambia, anasema mimi nampenda Mungu. Ukimwambia atoe sadaka kwa Mungu wake, anarudi nyuma, anaambia hapana, mpaka Mungu aniambie.
Sasa Mungu anakuambia vipi? Mungu ameshakwambia kwamba kama unamwamini yeye ya kwamba anabariki, hebu mtolee akubariki. Ibrahim alimwamini Mungu ya kwamba yeye ndo anayebariki, kwamba hata Isaka ilikuwa ni matunda ya baraka kutoka kwake. Alipoomba, naomba mtoto wako, akampa kwa sababu ya kumwamini Mungu. Sasa tunaona katika hali ya maisha ya kawaida, hata maisha tu ya kawaida haya, maisha ya kawaida haya, matendo ndio huwa yanafanya mtu aaminiwe, lakini maneno ni ngumu sana kumwamini mtu. Ni ngumu sana kumwamini mtu. Tunaona hata katika hali ya kawaida watu wanaangaliaga matendo. Hata wale mabinti wanaotafuta mchumba wanaangalia matendo ya yule mtu, hawaangalii maneno. Maneno mtu anaweza akasema kwamba nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, lakini matendo ya mtu ndio yanayoonyesha upendo. Pale ambapo utaona ya kwamba ana uwezo wa kusacrifice maisha yake akajitoa kwa ajili yako, anaweza akanunua akakupa chochote cha thamani kwa moyo wa kupenda hata kabla hujamuuliza au hujamuomba. Ana uwezo wa kujitoa kwa namna yayo yote. Unayaangalia yale matendo. Yale matendo ndio huwa yanawapa wanawake taswira kwamba huyu mtu ananipenda kwa kiwango gani. Lakini maneno tu huwa sio ukamilifu wa kwamba mtu anampenda, huyu mtu anampenda kwa kiwango gani. Lakini tunaona matendo yale ndio yanayompa mtu haki ya kwamba huyu ni mtu wa imani, huyu ni mtu wa imani. Na tunapoona mtu unakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, yaani huogopi mahali popote unamtangaza Yesu, mahali popote pale, hata katikati ya watu wasiomkubali Yesu ama watu wenye kipingamizi na Mungu, wewe unaenda kusema mimi ni Mkristo, nampenda Yesu. Hapa tayari matendo yale ya kwamba unaonyesha kwamba wewe ni Mkristo kwa matendo, hiyo ndio imani kweli kweli. Hiyo ndio imani kweli kweli. Tunaona hapa maandiko yanasema hivi, vivyo hivyo na Rahabu, mstari wa 25, nasoma kitabu cha Yakobo sura ya 2. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe wakawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tunaona yule mwanamke kahaba Rahabu, yeye alifanya matendo zaidi, yani Ukristo wake kama uchamungu wake na hali ya kumwogopa Mungu. Watu wengine wanamuita kahaba, hata kwenye Biblia anatambulishwa kama kahaba, lakini matendo yake, ukifuatilia ukoo wa Yesu unakuta Yesu alipita katika uzao wake, alipita pia kwa huyu kahaba. Unavyoenda kutaja zile koo za Yesu, unapita hadi kwa huyu kahaba Rahabu. Nini maana yake? Matendo yake alimpa haki. Ukisoma story hii, huyu mwanamke Rahabu aliweza kupona yeye na familia yake na nyumba yake, kwa sababu aliwakarimu wale watu walioenda kuipeleza ile nchi. Kwa unakuta kuna namna fulani hivi ambayo huyu Rahabu alifanya matendo ya imani kwa hifadhi wale watu. Ni rahisi sana kumwambia mtu nampenda Mungu, lakini tendo likitokea ambalo linahitaji mtu afanye tendo la imani, anakimbia, anakimbia. Na ndio maana leo hii kama unamwamini Mungu katika maisha yako ya kwamba yeye anabariki, unaamini kabisa kwamba umebarikiwa mkono unaotoa kuliko ule unaopokea. Haya sasa toa. Changamoto inaanzia hapa. Naamini ya kwamba Bwana anawabariki watu wake. Mungu amesema ukitoa sadaka fungu la 10, yeye anakubariki. Haya, kutoa sasa, tendo lile la kutoa. Kwa hiyo unakuta watu wana theory, wana ufahamu, lakini maarifa, ile tendo la kusema sasa ngoja nikafanye, hilo ndilo pana changamoto. Mtu anaamini kabisa ya kwamba mimi Mungu atenda kunibariki, lakini yale matendo ya kumfanya Mungu ambariki anaanza kupambana nayo. Maana yake nini? Imani inakamilishwa kwa matendo yako. Kama wewe ni unakiri ya kwamba wewe ni Mkristo, tuyaone matendo yako. Huhitaji kujitambulisha kwa mtu kwamba wewe ni Mkristo. Mimi unajua wale kuna watu wanakujaga makanisani wanajitambulisha, mimi naitwa mtu fulani, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni kauli ambayo imezoeleka na watu wanashangilia kweli kweli. Mimi huwa sishangilii kabisa, kwa sababu kwanza huwa hainivutii. Yani ukiniambia umeokoka unampenda Yesu, huwa hainivutii. Natamani kuona wanaokuzunguka wanasema yule ameokoka. Natamani kuona majirani zako wanasema yule ameokoka. Natamani kuona kazini kwako wanasema yule ameokoka. Kwa nini watasema ameokoka? Matendo yako yataambatana na wewe, na yale matendo yakiambatana na wewe, wanaokuzunguka watasema huyu ni mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Matendo. Pale ambapo hutaona jirani yako anakaa na njaa na wewe wakati una njaa, kitendo cha kwenda kumpa chakula jirani yako, wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Lakini watu wengi wanasema wameokoka, lakini hawana wema hata kwa ndugu na jamaa na watu wanaowazunguka. Huyo tunayemkiri ya kwamba tumeokolewa kwa ajili yake, ametuokoa, yeye ni mwema sana, anawanyeshea mvua wanaomwamini na wasiomwamini, wanaompenda na wasiompenda, anawanyeshea mvua. Ni mwaminifu. Sasa sisi tunayoamini lazima na sisi tuonyeshe upendo, upendo ule wa kweli kwa matendo, pasipo kuangalia kwamba huyu ni Mkristo ama sio Mkristo, huyu ni ndugu yangu ama sio ndugu yangu. Ile hali ya kuonyesha upendo pasipokuwa na sababu. Anasema upendo usiokuwa na sababu, ule ndio upendo wa Mungu. Sasa kama tunasema sisi ni wa Mungu, ni lazima maisha yetu yaonyeshe. Uhitaji kujitambulisha. Kuanzia leo ambaye umeokoka, usijitambulishe kwa watu kwamba umeokoka. Matendo yako yatawatambulisha. Na ndio maana Biblia inasema tutatambulika kwa matendo yetu. Yale matendo yetu ambayo sehemu nyingine sasa tutatambulika kwa matunda yetu, ni product, ni matendo, kwamba sisi ni watu wa wapi. Kama ni mtu wa rohoni, utatambulika kwa matendo yako. Matendo ndio yatakayoonyesha wewe unamwamini Mungu ama sio mwamini, wewe umeokoka ama hujaokoka, wewe ni mwamini ama sio mwamini. Matendo yako, unampenda Mungu kiasi gani? Mungu aliwaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli washike sadaka zao wanitolee. Ni tendo hilo, vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Nataka niangalie matendo yao ili nijue kama wananipenda ama hawanipendi. Yamkini na wewe umeshakiri sana mara nyingi kwamba unampenda Mungu, lakini kumkiri Mungu kwamba unampenda ni jambo la kwanza, ni jema, sio baya, lakini halidhihirishi ya kwamba unampenda Mungu mpaka pale utakapotenda jambo fulani. Kama Mungu, nimekuja kukushukuru wewe, sadaka hii ni ya upendo kwako. Sadaka ni ya upendo kwako. Lakini wengi unakuta sadaka ukiona anaitoa ni pale ambapo umemuombea kwamba tunazungusha wigo wa moto kwenye nyumba yako, toa sadaka. Anatoa kama vile anaenda kumlipia mlinzi kwamba aje alinde hiyo nyumba, lakini si kwamba anatoa kwa imani. Anatoa tu imradi, lakini si kwamba kwa imani. Lakini Ibrahimu hakutoa imradi, alitoa kwa imani. Hata wewe kuanzia leo anza kutoa sadaka zako kwa imani. Tendo liwalo lolote lifanye kwa imani. Ukitaka kufanya jambo liwe ni kwa imani, utashangaa sana matendo ya imani yanamfurahisha Mungu zaidi. Mungu wangu akubariki sana. Ninajua sasa hivi unaenda kazini kwako, unaenda kwenye mishughuliko yako. Jambo liwalo lolote utakaloenda kulifanya, fanya kwa imani, utamuona Bwana. Ukitaka jambo lolote, fanya kwa imani, utamuona Bwana akikutetea. Na nitaenda kumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa neno lako, asante kwa uzima unaoachilia ndani ya neno lako. Mungu uliye hai, umetufundisha kwa habari ya imani. Tusaidie e Bwana kuyaishi matendo ya imani. Tusaidie Mungu uliye hai katika kila njia tunayoenenda, wacha imani zetu zionekane kwenye matendo yetu. Jambo liwalo lolote tunalolifanya tulifanye kwa imani. Mungu uliye hai, yale maimani kana kwamba tumeamini kabisa kila ambacho tumekiomba. Tukiomba Bwana uzuie mvua, tusibebe mwavuli. Ukisema Bwana tunaomba ushindi, tusibebe silaha, mpaka pale ambapo wewe Bwana utupe maelekezo, la sivyo tukuamini wewe tu, wewe tu, wewe tu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya kila anayenisikia wakati huu, muimarisha tembee katika imani kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi Utashika sadaka yako kwa imani. Utashika sadaka yako kwa imani. Utajuaje kwamba hii sadaka nayoitoa ni sadaka ya imani? Angalia kiwango unachokitoa, ndio kitakachokujulisha unatoa kwa imani ama hautoi kwa imani. Mtu anayeamini anaona anavyotoa, sio kwamba anapoteza. Anaona anavyotoa anazidi kubarikiwa. Kwa hiyo anatoa kwa imani akijua kwamba zipo baraka. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.